Magonjwa mengi makubwa huanza kwa dalili ndogo ambazo watu wengi huzipuuza. Tatizo ni kwamba unapochelewa kuchukua hatua, ugonjwa unaweza kuwa tayari umefika hatua hatari ambayo inaweza ikachukua gharama kubwa pamoja na muda kudhibiti. Katika siku ya leo nitakuletea dalili tano muhimu zinazoweza kuashiria kwamba una ugonjwa mkubwa mwilini. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Dalili ya kwanza ni uchovu mkubwa usioelezeka. Hii mtu huweza kuhisi kuchoka kupita kiasi hata bila kufanya kazi nzito. Inaweza kuashiria ugonjwa wa kisukari, upungufu wa damu, ugonjwa wa figo sugu. Kwa nini ni hatari? Mwili unapokosa nguvu bila sababu, mara nyingi kuna tatizo kwenye damu, sukari au viungo muhimu kama figo. Namba 2 ni kupungua uzito bila sababu. Kupungua kilo bila kubadili lishe au mazoezi inaweza kuashiria saratani, mfano VVU au ukimwi, kifua kikuu. Kwa nini hatari? Hii ni dalili ya mwili kupoteza nguvu na kushambuliwa na ugonjwa unaotumia virutubisho vya mwili. Dalili ya tatu ni kuvimba kwa miguu, uso na mwili. Kuonekana kwa uvimbe hasa miguuni au usoni inaweza kuashiria ugonjwa wa figo, magonjwa ya moyo. Na kwa nini ni hatari? Hii huonyesha mwili kushindwa kudhibiti maji vizuri, hasa kutokana na matatizo ya figo au moyo. Dalili ya nne ni maumivu ya kifua au kupumua kwa shida. Maumivu au kubanwa kifuani au kushindwa kupumua vizuri inaweza kuashiria shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, nimonia. Na kwa nini ni hatari? Inaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa la moyo au mapafu ambalo linaweza kuhatarisha maisha kwa haraka sana. Namba 5, mabadiliko ya mkojo au kinyesi. Mkojo kuwa na damu, kupungua au kuongezeka sana au kubadilika rangi inaweza kuashiria ugonjwa wa figo sugu, maambukizi ya njia ya mkojo, saratani ya mfumo wa mkojo. Na kwa nini ni hatari? Mabadiliko haya mara nyingi huashiria tatizo kwenye figo au mfumo wa mkojo. Dalili hizi tano zinaweza kuonekana ndogo sana, lakini mara nyingi ndizo ishara za mwanzo za magonjwa makubwa. Usipuuze dalili hizi. Nenda hospitali mapema kwa uchunguzi. Kumbuka, ugonjwa ukigunduliwa mapema unatibika kwa urahisi sana. Afya yako ni uwekezaji wa muhimu kuliko chochote. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.